Chadogie.
Nani?
Kabwe hapa.
Ah, poa, sijui nakuja.
Onyesho lililopita kwenye Wandembo.
Mimi nikwambie kitu. Yaani siku ya leo ya. Leo ya.
Ndio.
Sipokei madusko.
Umeua. Au utakuwa umetisha.
Uchawi wa kizungu.
Yaani mtoto kama yule ukimpeleka shopping. Shopping fulani hivi. Ah, mbona wa Masaki huyu hapa?
Anang'aa. Si unajua tena mwanangu, yani ile ukipenda moshi usiogope moto.
Kabisa, na dawa moto.
Ni moto.
Wewe ulikuwa una chochote.
Nasikia nikwambie kicha wangu kitu kimoja mwanangu. Umeona? Yaani kuanzia leo hii usilete tena dili nyumbani. Kwa hiyo
Unaniona mimi unaamka unaondoka unanikwepa, sio?
Babu, tunacheza na muda babu.
Acha ujinga.
Unasemaje? Lete hiyo hela.
Mpe bwana.
Lete hiyo hela wewe, lete.
Sasa basi nakwambia. Fanyeni ujinga ujinga wenu huko, sisi kesi za ajabu ajabu hapa nyumbani hatutaki. Likitokea la kutokea na kukataa.
Basketi. Basketi. Naam. Jamila amekuja hapa Jumanne. Amebaki kwa maneno ya shombo sana. Yaani kuwa usiwaangushe watu. Yaani fanya fanya tutulipe hela watu.
Sikia dunia kigeugeu ndio hii sasa.
Kwanza nianze kwa kuomba radhi mzee wangu kwa kuleta maeneo kama haya. Yote hayo ni kwa sababu kuna wageni tunataka kuleta nyumbani kwako. Katika pita za mmoja wa familia yangu kuna kitu kizuri amekiona nyumbani kwako.
Kitu kizuri?
Ndio.
Hem, kwa mwazi kidogo.
Tunataka kuleta posa nyumbani kwako.
Unataka kuleta posa?
Ndio.
Mimi na mabinti wawili. Ni yupi kati yao?
Kulingana na maelezo ya muhusika ni huyu binti mdogo.
Mwanangu Kidawa. Kidawa nampenda sana.
Kweli.
Nampenda sana mwanangu. Sawa, mimi nimekubali, ila nina sharti moja. Sitaki binti yangu ende kuolewa na muhuni. Jitu tu la ovyo ovyo, vuta bange. Hicho kitu kwa kweli sitoruhusu.
Kwenye hilo mzee wangu ondoa shaka, kwa sababu mtu ambaye anayemzungumzia hapa ni mtu smart na kiakili amepevuka na pia ana hadhi yake. Kwa hiyo ondoa wasiwasi kabisa kwenye hilo.
Basi kama ni hivyo, mimi nakubali. Karibuni sana nyumbani, iwe mchana iwe usiku. Karibuni sana.
Basi mimi nashukuru sana kwa kuunganisha ndugu.
Nashukuru bwana.
Karibuni, tutaunganisha ndugu. Na familia inazidi kupanuka. Kwa hivyo mimi nikuache urudi kwenye harakati zako.
Basi nashukuru.
Mimi nifike nyumbani ili nitakuja nyumbani. Asante.
Kijumbe, safari tupo wangapi?
Safari hiyo hapa kuna watu 15 tu.
Huo mchezo madange. 15 ndio mchezo gani shoga yangu?
Yaani ulikuwa shahidi. Mchezo uliopita uliona kabisa. Mamba, yani watu walikuwa wengi lakini ubabaifu ukawa mwingi. Bora tukawapata watu waaminifu kuliko kuwapata watu wa kusumbua.
Aya, niandike Machakode majina mawili hapa. Hela yako nitakupa baadaye.
Baadaye tena?
Nitakupa baadaye usijali.
Fatuma, nao ulisema majina mangapi?
Mimi majina yangu si kama yale nilokupa pesa. Uandike majina mawili.
Mume wako nani shoga yangu? Jina lake.
Anaitwa Mlandula.
Mlandula.
Mlandula kweli.
Wewe una mgeni?
Aka, sina hata mgeni. Ningemwandika mume wangu lakini hata haeleweki sasa hivi.
Kumbe mwenyewe mume haeleweki.
Ah, bibi
unafanya hapo moyo.
Shoga na mgeni wako na?
Mama Kijumbe, shika hii hela. Ya kwangu nimetoa. Hiyo hapo hiyo ya mume wangu. Hiyo hela iliyobakia 2000 utakuwa unanidai ya mume wangu la jina moja. Kwa hiyo nitakumalizia kesho. Usinikodolee macho.
Mambo kuzungushana mtaani sitaki.
Mbabaifu wewe.
Mama Kijumbe bwana, nawe unyamaze, sijaongea na wewe.
Ah, ongea naye na wewe mwenyewe hayakuhusu. Mimi mwenyewe nilikuwa naongea na Kijumbe.
Yaani hapo kanipiga jiwe, nimeelewa. Kumbe mfumbie mjinga.
Mwerevu analitambua.
Mambo kusumbuana mimi
Kwa hiyo mimi ndo peke yangu nilikuwa mkorofi.
Mimi nakwambia unajua mwenyewe mchezo uliopita nani alikuwa mbabaifu wangu?
Kweli. Shoga Kijumbe, ngoja nikwambie kitu. Fatuma sasa hivi anakaanga miogo. 12 kwa macho anakaanga miogo. Ndio hiyo namtia jeuri.
Kwani muogo sio biashara, watu wanaishi wanajenga kwa ajili ya miogo.
Bibi pumu Mimi naongea na wewe.
Pumu hiyo vipi? Hebu tuliaga. Haya kuhusu mimi naongea na mama
ya kuhusu ya kuchacha. Hebu achana na mimi bwana.
Ndio hivyo.
Tuambizane ukweli.
Maana mimi nakuona umenikodolea mijisho utafikiri unifahamu.
Shoga yangu karibu.
Asante shoga yangu.
Jamani, shoga yangu za siku.
Salama, nimekumisi shoga yangu.
Umeadimika wewe. Karibu tukae jamani.
Asante.
Shoga yangu karibu. Asante. Shoga yangu niambie.
Shoga yangu. Mchango wangu wa shughuli shoga yangu.
Jamani, da shoga yangu.
Kwa maana nilivyojitutumua mpaka
Shoga yangu ndio maana nakupenda. Unajua nakupenda wewe.
Nikupatie huu mchango wa shughuli.
Jamani,
Ningekosa kuuleta huu mchango, ungenichamba tena kichambo cha karne.
Mimi tena Ningekuchamba. Wewe fuku kuonyesha status. Ningekuchamba kweli kweli. Wewe. Kwanza umekuja mapema shoga yangu.
Ushoga ndo huyo.
Umeleta. Ningekuchamba mpaka makaburi yenu.
Shoga yangu juzi ulikuwa wapi lakini?
Vipi kwani?
Manake mama Kijumbe. Mchezo mpya umeingia majina mangapi shoga yangu?
Mchezo mpya?
Mama Kijumbe anaandikisha majina mapya mchezo.
Mchezo mpya? Shoga yangu, mchezo uliopita tu sijapewa hata 100. Alafu yule mama yule mimi namtamani ujue. Hivi mama mbona anataka kunizoea? Sasa subiri, si mchezo wangu anataka kunizoea. Sasa nakwambiaje? Namfuata huko huko kwake. Nitamuonesha. Subiri, namtimbia huko huko nyumbani kwake ataniona.
Usiende saa hizi. Kesho asubuhi mwamkie na kwanza ate mimi kwanza nikamkomesha. Unajua kwa sababu gani? Kwa buku tu nilipata kichambo. Yule mama sina mna. Shoga yangu usiende peke yako, shoga yangu.
Usiniambie. Kwani usingeniita na shoga yangu?
Nipate shoga yangu. Ushoga ndio tuna yani nenda kumalizia sira zangu zote.
Ungeniita na wewe. Yaani ningewacha.
Kumbe ana viporo. Tena kwa shoga yangu mpendwa Bi Jamila mrembo.
Jamani. Sina.
Alafu anakuja kujishauri, na hiyo buku na hiyo buku.
Yaani hiyo buku tu ya kufanya hivyo. Mimi tu hela zangu muda mrefu nyie kashawapa.
Shoga yangu.
Shogangu lakini afadhali na wewe ulishapewa.
Kwa hiyo majina yote mawili au ni moja ndo bado?
Muonesha. Jina lile la mwisho mpaka leo sijapewa shoga yangu.
Maskini. Shoga yangu alafu.
Naye niambie.
Yule kakako vipi?
Kakaangu yupi na wewe? Mbona umeanza?
Mume wangu mwenzangu hela. Mimi nataka nipendeze kama wewe shoga yangu.
Shoga yangu ushaanza.
Na wewe ushaanza kuniuzi na wewe. Mambo yalikuwa yanaanza utaniunganisha eh?
Lakini usijali shoga yangu. Mimi najua shoga yangu sana ndugu yangu, hata usijali.
Mimi ndo maana nakupenda. Nataka nifanye bonge la shughuli.
Lakini angalia, usiniambie tena.
Nitanunua kabati, friji na nitanunua na nini unajua?
Wataona wivu wale mashoga zako wale wambea wambea wale.
Nataka niwakomeshe sana sana kile kembamba.
Shoga yangu niite nikusaidie kubeba. Jamani naye
Haya poa. Shoga yangu huyo.
Sikitu. Sikitu.
Daskitu hayupo.
Haya, ameenda wapi Sikitu?
Mimi sijui.
Kwa siku hizi anajiamulia mulia anavyotaka. Ha? Barazuli mkubwa wewe.